kazi ya kuvilaza virusi kama hakula dawa hiyo kwa mwaka, lakini kinachojitokeza afya yake imara, anafanya kazi zake zote, hana changamoto yoyote ile. Tujiulize mimi na wewe, mtu wa namna hii virus wamezidi? Ni swali la kwanza tujiulize. Swali la pili, virus hawana uwezo wa kushambulia mfumo wa kinga, mtu akawa mgonjwa kwa kupata magonjwa nyemelezi. Tujiulize, virus imedhibitiwa ipasavyo na 4A9 kwa chochote hicho? Tujiulize, tupate jawabu litakutosha katika safari ya maisha yetu. Nikisema nikiwa najua kuna baadhi ya ndugu zetu waliokuwa ndani ya taifa letu, waliokuwa nje ya taifa letu, hawajiamini na hawaamini kuwa wanaweza au kati yao atatokea mwenye kuweza kutatua changamoto zinazowakabili ndugu zake. Ameamini na ataendelea kuamini kuwa kila kilicho bora, kila kilichokuwa kizuri, wanaweza watoto kutoka China, kutoka Uturuki, kutoka Marekani, kutoka mataifa mengine yote duniani. Ataamini hivyo na atakubali hivyo pasipo kujua hela yake ya korosho au hela yake ya mchele na shughuli zingine anazofanya kwenda kuimarisha wa mataifa ya watoto wenzetu. Atajiona ni mtu aliyoelimika, mtu hodari kwa kupatia, kumbe hajijui anajimaliza kwa kumaliza kilicho chake na kuimarisha na kuboresha kilichokuwa cha wenzake. Kwa hiyo ukiliona jambo la namna hii, uamuzi uko kwako. Ueleze utamaduni na taifa lako haraka na uendeleze uchumi bora wa watoto wa wenzako. Tuna kila sababu ya kujitambua, tuna kila sababu ya kuwatambua wenzetu. Muda si mrefu nitafanua kina inawezekana